Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa kushirikiana na Waziri wa Fedha ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Iramba Mwigulu Lameck Nchemba wamekabidhi mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Sabasaba Singida kupitia Sepuka Ndago mpaka Kizaga yenye urefu wa kilomita 77.6. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika kijiji cha Misigiri, Waziri Nchemba amesema kukamilika kwa barabara hiyo kutawasaidia wananchi kusafirisha mazao kwa urahisi kutoka katika maeneo yao kwenda sokoni.
Dr. Samia amewasaidieni ninyi, mtapita ile njia, itarahisisha sana kufika Singida, itarahisisha sana kuyatoa mazao pale na kufika sokoni. Lakini pia amenisaidia na mimi, ile ahadi ambayo niliingia nayo imetimia. Hii ndio napiga hata ila mkiona watu wanabishana ni tofauti za kimitazamo. Msifanye hilo ni jambo la kufa na kupona. Ni tofauti za kimtazamo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema kuwa lengo la mkoa ni kuongeza uzalishaji zaidi wa mazao ili kuongeza ushindani wa mazao ya chakula sokoni, akitaja baadhi ya mazao ambayo yatazalishwa zaidi ndani ya mkoa huo.
Tufike angalau ekari milioni 1 ili mafuta ya sunflower yatoke hapa Singida. Na tukimaliza mpango wetu huo wa umwagiliaji, ndugu mgeni rasmi, niwahakikishieni vitunguu vyote vya nchi hii vitatoka Singida, alizeti itatoka Singida, ufuta utatoka Singida, dengu itatoka Singida, pamba itatoka Singida, korosho itatoka Singida.
Naye waziri wa ujenzi aliyehudhuria kama mgeni rasmi katika hafla hiyo, Innocent Bashungwa, amemtaka mkandarasi kukamilisha kwa wakati ujenzi wa barabara hiyo, huku akibainisha gharama zitakazotumika kukamilisha barabara hiyo. Sambamba na hilo, Waziri Bashungwa amesema kuwa kilichofanyika Iramba ni mwanzo na kuwa itakuwa desturi kwa kuzunguka wilaya kwa wilaya kukabidhi miradi ya ujenzi kwa wakandarasi mbele ya wananchi.
Utagharimu jumla ya shilingi bilioni 88.583 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani VAT ambayo ni shilingi bilioni 15.944 chini ya kampuni ya Henan Highway Engineering Group Company Limited toka nchini China, ambao baada ya hotuba hii nitawakabidhi waanze ujenzi wa barabara hii mbele yenu. Watanzania, hiki ambacho tumekiona hapa Iramba, tutaenda kushirikiana na waheshimiwa wabunge. Fedha nyingi ambazo zinaenda kwenye wilaya zetu, leo tumefungua dimba hapa Iramba, na nipongeze mkurugenzi mkuu wa TANROADS kwa maandalizi haya. Hilo bango kama lilivyo pale na miradi mingi ambayo inasubiri wakandarasi kukabidhiwa. Mkurugenzi wa TANROADS, mimi na wewe tutakuwa tunaenda wilaya kwa wilaya tukishirikiana na waheshimiwa wabunge kukabidhi wakandarasi ujenzi wa barabara. Ziko nyingi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, lazima twende kwa wananchi kuonyesha kazi hii nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wana Iramba wametufungulia dimba. Mkurugenzi wa TANROADS, si lazima kutumia gharama level hii, lakini tunaweza tukawa tuna mkutano mdogo kwenye wilaya, mbunge anakuwepo, viongozi wa chama wanakuwepo, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunakabidhi wakandarasi ujenzi wa barabara.
Na wananchi mkoani Singida wameelezea hisia zao juu ya ujenzi wa barabara hiyo unaoenda kutekelezwa.
Na kama huo unaweza kutusaidia sana, kwa sababu zamani sana tunatumia barabara za vumbi. Barabara za vumbi kutoka hapa Iramba mpaka Singida unachukua masaa marefu. Lakini sasa ikiwa barabara hiyo ya mkato ambayo inapita Ndago, Sepuka mpaka Singida ni ya mkato. Alafu na lami itakwenda haraka zaidi. Pia hata kama una mgonjwa hospitali kubwa nategemea nani Mandewa ambayo ni makao makuu ya mkoa. Basi imepitia pale pale, pia ilikuwa ni wepesi kufika na kutibiwa haraka zaidi.
Barabara hii itatusaidia sana hasa kwa swala zima la usafiri, kurahisisha usafirishaji kwa maana ikiwemo mazao yetu, zao la alizeti, dengu, mahindi, Ukweli wafanyabiashara watatufikia kwa urahisi zaidi, na kwa maana hiyo basi mazao yetu yatapata biashara, na hivyo wakulima wa sehemu hii tutaweza kupata tija kutokana na kuzinduliwa kwa mradi huu endapo utakamilika.
Barabara ya vumbi kama unavyoelewa, inakuwa na makorogesheni mengi. Kwenye sehemu zingine unakuta kuna tope, mvua zikinyesha tunakwama pale. Kwa hiyo inakuwa ni kwamba wasafiri walikuwa tunapata shida, kupoteza muda na kadhalika.